Unaona kiburi? Hawa watu wa Nyamavila ni kiburi ndio kimefanya wamebomolewa. Maana ukiwapatia ile period walikuwa wamepatiwa walipe zile pesa, walishindwa. Wakaanza kubishana mahakama. Mimi ile kitu nashangaa na Wakenya, kila kitu mnaweka ni Ruto. Mwache kusema kila kitu ni Ruto. Ni kiburi cha wana Nyamavila ndio kimefanya hao malandlord wabomolewa manyumba. Waliambiwa walipe pesa. Wale wamelipa, mbona nyumba zao zijaguswa? Bwana, muache kuharibu jina ya Ruto kila masaa. Na mimi nataka kuambia Gen Z. Gen Z wamezoea Wakenya. Wamezoea Wakenya hawa Gen Z, wamezoea Wakenya. Ukiangalia, unaangalia vitu zinatendeka hapa, kila kitu ni Wakenya. Eh? Hakuna ukweli itasemwa bwana.
Ah, unaongea siasa ya ujinga.
Ukweli itasemwa bwana. Hata muongee, nitaongea ukweli.
Gen Z wamebomoa nyumba.
Eh? Hamtabaki hapa mna nini?
Mimi hiyo hata sirekodi hiyo video yako.
Order, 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 order. Kama wewe ni Gen Z na umeguzwa, inua mkono. Inua mkono. Nuru, wewe ni Gen Z? Wewe ni Gen Z? Nuru, wewe ni Gen Z? So, kama wewe ni Gen Z na umeguzwa, inua mkono. Ni watu watatu. Oh, ni wewe ndio kwa 1 2
Hat, hat. Songa hapo.
3. Swali.
Nataka nani ya zoom
Wewe umeinua mkono ya nini? Bora nyamaza. Ni swali nauliza kama uko na swali kwa member. Yes. Uko na swali? Kuja swali. It's either swali ama information.
Niko na swali. Nimesikiza hizo mada zote na sijasikia mahali Gen Z imewekwa. You are being irrelevant, my friend. Acha mbio. Kuja pole pole, talk, be within the guideline and within the mada yenye iko hapo. Sawa? Najaribu kusema usiongee kando na kenye umewekewa hapo. Na kama unataka ya Gen Z, tutakuweka hapo na tukusalimie.
Order, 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 wewe. Order, order, order. Order, but yes, but ndugu yangu, kuna order, order. Tulia, kuna mtu anataka kutishia hapa. Ayo unataka tena. Uko kwa bunge. Uko kwa bunge, tulia. So order, order. Order. Ndugu yangu, member ana address watu wenye wamebomolewa.
Kawala.
Na order, order. Na watu wenye wamebomolewa wanalia Ruto. That's a fact.
Kawala.
Wale watu wanalia Ruto.
Kuna ingine.
Order, order, order. Order, wale watu wanalia Ruto na Gen Z wameingilia, hata hao wanatetea hao watu.
Kawala.
So member, mimi sioni pale penye member ameenda nje. Member ako tu ndani ya mada. So kama sasa kama unaona ni mbaya, unaamuka chini, unainua mkono, unamcorrect.
Kawala. Kawala. Kawala.
Yes. Ilikuwa endelee. Nuru, ilikuwa watu watatu, ni huyu. Okay.
Asante sana Spika kwa kufanya heshima, ulikuwa unanifungia lakini ukanipea nafasi. Mr. Speaker, kama mimi Nuru Okanga, kitu ya kwanza naogopa Gen Z. Hiyo ndio rules number one. Kama Gen Z wamekimbiza wabunge mpaka rais mwenyewe akajifungia State House 2 weeks bila kutoka, Baba Raila Odinga ndiye alimtoa. Wewe ni nani? Mr. Speaker, for information, venye huyu anaongea, anasema malandlord ni kichwa ngumu. Ni huzuni kwa sababu si Nyamavila wamebomolewa nyumba leo ama jana ama kesho. Hii ubomozi ilianzia kule juu mpaka huku, watu wamebomolewa nyumba sana. So tukiongea tuongee tukiwa sober, tusiongee ni kama tumepewa kitu, unakuja kudefend mtu ama unafurahisha mtu na watu wanaumia. And Mr. Speaker, mwisho nataka niambie ndugu yangu, huyu Ruto mwenye saya anakuja hapa kusifu Ruto ndiye alipiga gari ya Raila Odinga bullet 18, bullet 18.
Unajua hao watu wajui Nyamavila kuna bomolewa.
Kama Raila Odinga angekufa hata yeye angekuwa hapa saa hii. Omba bahati hiyo risasi haikuguza Raila, haungekuwa hapa. Na Gen Z, fanyeni kazi yenu.
But Nuru, order, order, order. But si Jacaranda.
Mi swali yangu kwa memba ilikuwa hivi. Unasema walikuwa na court order. Tunataka utupe the actual date ya court order.
Mimi ndo nimeweka huyo mwenza kama
Number 2, utuambie hii court order ilitoka lini na hao malandlord wamejenga wapi ili wakabomolewa kama Nyamavila kwa mfano. Nataka tujue the actual date. Hatukuja pa propaganda, my friend. Utuambie kuna court order sijui nini. Tuambie the actual dated hiyo court order.
Asante ndugu yangu, maana wewe umechanganyikiwa, hauelewi chenye nasema. Mimi nimekaa Nyamavila, unasikia? Nimekaa Nyamavila nikatoka huko. Na kusikiza kwanza. Unaona, nimekaa Nyamavila, nilikuwa nimejua itakuja kubomolewa, sawa? Na hata wale watu tulikuwa na hao walitoka. Unasikia? So kwa hivyo Nyamavila, na mimi sitaogopa kusema, kiburi cha malandlord. Wamekataa kulipa pesa wenyewe. Wamefanya watu wamepoteza vitu pale Nyamavila. Nyamavila watu wamepoteza vitu bwana. Ya? Si ati mnakuja kutetea hapa, mnatetea malandlord. Wale kwanza ni watu wa mlima, mikora. Mikora tupu iko pale. Ya? Haitakuwa pale. Ya? Wale na watu wenye
Order, usiende personal. Usiende personal. Please. Order. We avoid that language.
So kwa hivyo ile kitu iko hapo hivyo. Mimi nasema na niko na ukweli. Nikiongea about Gen Z, nina sababu kuongea about Gen Z. Tuko na mwanamuziki anaitwa Meja. Ati kwa sababu ameattend Jamhuri Day, wameenda wame unsubscribe 6,000. Hiyo kitu inauma. Inauma. So nikiendelea, nataka niseme hivi. Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Gachagua ulishakuwa impeached. Mimi siwezi ona vile Mheshimiwa Gachagua ati anaweza unda coalition na Raila akiishwali. Hiyo ni ndoto ya mchana. Ukiangalia Gachagua ndo alikuwa anasema amewekea Raila mitego. Sasa tena amebadilisha mitego, anataka kumwekea ya mambo na coalition. Wacha tukwambie Gachagua bwana. Wewe nilikuambia ulilaaniwa na Mama Ngina. Unatembea ndani ya laana. Unaona? Wewe huwezi kuwa kiongozi bwana. Ati unasema ati mlima hamtaki interior, mnataka president. Miaka 50 watu wa mlima ndio mtaona urais. Ndio mtaona mlidharau Uhuru Kenyatta. Nyinyi ndio mlidharau Uhuru Kenyatta. Alienda mpaka kwa Vernacular Radio, aliongea lugha ya mama, mkasema wacha tumpunish, maana ameenda mzee wa kusinzia. Sasa saa hii mzee wa kusinzia tunaona mwingine hapa ambaye anaitwa Rigathi Gachagua ati anataka Raila kufanya naye coalition. Bwana Raila si kama Kalonzo watermelon bwana. Eh? Wacheni kucheza na Raila bwana. Hata mimi nasema watu wa mlima, kama Raila ile kiwango amepanda, hata Uhuru Kenyatta amekuwa rais, hajawahi fika mahali Raila amefika. Hajawahi. Kwa hivyo Raila apatiwe heshima yake. Wengine niliona tena tu comment hapa ati sijui Raila ati, wacha niwaambie Raila amebeat mpaka ule wa Djibouti. Amembeat. Amembeat kwa ile nini interview. Amembeat bwana. Amembeat. Unaona? So kwa hivyo tunasema ukweli na isemwe, nikienda kusema mnaruka. Na mimi nilisema nitasimama na ukweli kwa Wakenya. Hii vitu inaitwa sijui propaganda hapa Kenya tunakataa. Gachagua alishashindwa, na mimi nakwambia Mheshimiwa Gachagua, enda Mathira, enda ufanye biashara bwana. Wachana na serikali bwana. Hii serikali haikujui. Na mimi nasema Mheshimiwa Ruto, yeyote analeta mdomo, rudisha ile sheria ya Moi, ni kumweka ndani ama ame Kenya.